KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Producer mkubwa ambaye anaitwa S2KIZZY amefanya mahojiano makubwa na kuzungumza kitu ambacho kinamuumiza sana moyo kuhusiana na yeye kutokuwa na mtoto, na moja ya kitu ambacho anatamani sana yeye kupata mtoto. Lakini tukumbuke jana Niffer alifanya interview kwenye kipindi pale Wasafi, lakini alizungumza kwamba yeye bwana akaulizwa bwana, una mahusiano na Niffer? Yeye S2KIZZY akasema kwamba mimi sina mahusiano naye, yule bwana ni mshikaji wangu, tunapiga naye tu stories za kawaida, lakini pia ni moja kati ya mwanamke ambaye anamkubali sana kwa mapambano yake ambayo anaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa kuliko ni jambo lake ambalo linamuumiza sana, linamtesa sana moyo kuhusiana na yeye kutokuwa na mtoto mpaka sasa hivi. Lakini pia anatamani kuwa na mtoto, na tunafahamu zaidi ni producer ambaye ni mtu ambaye ni mkubwa, anafanya kazi na wasanii wakubwa, anafanya kazi na wasanii mkubwa kama mfano mzuri Diamond Platnumz na wengine wengi, lakini ni moja kati ya producer ambaye amefanya vizuri katika upande wa nyimbo na nyimbo zake zimesikika vizuri na ametengeneza nyimbo nyingi sana ambazo zimeenda viral sana sana sana. Lakini siku ya jana alisema kwamba mimi bwana sina mtoto lakini natamani kupata mtoto. Sasa sielewi hayupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano, sijajua. Lakini moja kubwa kuliko ni kuhusiana na yeye bwana kutamani kupata mtoto katika mwaka huu 2026. Hii ni update kutokea hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey. Endelea kukaa hapa hapa, ni sehemu sahihi kwako.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.